Ripoti ya leo ubaoni.
Asante sana msikilizaji wa EFM, karibu Jumanne ya leo katika ripoti ya leo, na leo tunapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuendelea mbele zaidi katika simulizi ambayo tupo nayo katika msimu huu ya ndugu yetu anaitwa Fahim. Asanteni kwa nyote ambao mlianza pamoja nami siku ya jana katika mkasa wa Fahim, na leo tena tumeungana pamoja. Yes, kuna mahali jana tulikuwa tumeishia msikilizaji, nami nikukumbushe kidogo. Jana tuliishia pale ndugu yetu Fahimu akitueleza sasa hivi amefanikiwa kumpata mwanamke ambaye hakuwa anatarajia wala kuwaza siku moja anaweza akapata mwanamke mrembo mwenye sifa kama hizo ambazo amezitaja, na ndio mwanamke ambaye familia wameona anamfaa. Ya, na ndoa imefungwa na vitu vingi sasa tumeanza kufanya. Alitueleza haya yote, anaitwa Fahimu. Nini ambacho ndugu yetu Fahimu anataka tushie pamoja? Karibu sana katika ripoti ya leo tuyafahamu mengi zaidi. Asante kwa wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania. Airtel wamekuletea kasi juu ya kasi, na hii ni Airtel Super 4G ambayo ina kasi zaidi. Kwa tuna download faster, tuna upload faster, tuna stream faster kwa sababu tumechagua kuhamia Airtel Super 4G. Na ukihamia Airtel na smartphone yako, kumbuka unapata zile double data kwa miezi 6, na hii ni kila unaponunua bundle la internet ambayo utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Na ukibadili laini yako kuwa 4G sasa hivi unapata GB 7. Hizi ni bure kabisa kwa ajili yako, ambazo nazo utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Unangoja nini? Karibu sana Airtel Tanzania, Airtel the smartphone network. Naitwa Veronica Frank, karibu tusogee mbele zaidi katika ripoti ya leo, siku njema ya leo. Fahim anasema mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye nimekulia mashambani. Nashukuru sana wazazi wangu wameweza kuwa sehemu ya kuweza kunipigisha hatua hata hapa nimefika sasa hivi na mji wangu. Fahimu anasema mimi nipo nasimamia zaidi zaidi mali za mzee. Kwa hiyo kuna ng'ombe hapa, kuna maeneo pia ambayo mzee analima. Kwa hiyo nimekuwa nikisaidia kile ambacho wazazi wangu wanakifanya, na nimekuwa nafanya hivyo toka nikiwa nipo mdogo, na kawaida ya huku ni hivyo kwamba vijana ambavyo tunakuwa tunakuwa sehemu kubwa tunakuwa tuna support vile ambavyo wazazi wetu wanavifanya. Ni mara chache sana utakuta labda kijana anatoka na kwenda kujisimamia yeye mwenyewe. Fahim anasema nipo kwenye ndoa sasa hivi na kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu mke wangu alitaka angalau awe na kishughuli anafanya. Sasa hivi nimeweza kumpambania, anafuga kuku hapa nyumbani na wapo karibu tuna mama, kwa sababu ni mmoja kati ya wanawake ambao mama mwenyewe aliweza kutamani ndo awe mke wangu. Kwa hiyo amani imetawala kabisa. Nakumbuka miezi 6 iliweza kupita tukiwa tunaishi katika ndoa yetu. Nakumbuka siku moja mke wangu alipata shida kidogo ya maradhi, aliumwa. Nakumbuka aliweza kuumwa tumbo. Fahimu anasema tumbo ambalo liweza kumsumbua mke wangu, kwa hiyo kama baba, kama mume ilibidi nipambanie afya ya mke wangu, lakini napambania vipi? Mimi nimeshazoea vitu vingi sana kuweza kuishirikisha familia. Kwa kupambana kwangu ni kuweza kutoka nyumbani na kukimbia moja kwa moja mpaka ng'ambo kwenda kumweleza baba pamoja na mama kwamba mwenzangu anaumwa. Na nakumbuka baba ndo alitoka na tukaenda moja kwa moja mpaka nyumbani na akamwangalia na akanituma baba akaniambia nirudi kwa mama, niende kwa mama, mama anipe dawa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nilienda kule kwa mama, mama akaweza kunipa dawa ambayo baba alikuwa ameweza kuniagiza, nikaweza kuchukua na nikapeleka nyumbani. Nimefika nikakuta mke wangu tu amekaa. Nikamwambia vipi, unajisikiaje? Akaniambia najisikia vizuri. Nikamwambia baba vipi? Baba akasema naona haikuwa shida kubwa sana, naona ni shida tu ndogo. Nikamwambia mke wangu alikuwa anasumbuliwa sana, amehangaika sana na tumbo. Nikizidi kumwambia hapana, inabidi unywe dawa. Akasema haina shida, nitakunywa tu. Lakini nikamwona kama mke wangu amekuwa kawaida, yani kama sio mtu ambaye alikuwa akiumwa na tumbo kiivo. Lakini baba aliweza kutukumbusha mambo ya msingi kama hivi mwenzangu anaumwa, kumwangalia, kuhakikisha namsimamia atumie dawa. Watu wengi wakiumwa hawapendi kutumia dawa, masisitizo hivyo. Na baba aliweza kuondoka. Nakumbuka nikamsindikiza baba mpaka karibu na nyumbani, yani kwa sababu tuko tu ng'ambo. Nakumbuka aliweza kutoa hela mfukoni akanipa. Nikamwambia baba ya nini? Akaniambia hakikisha mkeo anakula vizuri, yeye hakikisha anapata mahitaji yote. Nikamwambia mna baba, wala usijali, mbona mimi fedha nayo, wala usijali. Akasema hapana, kumbuka huyu ni binti ambaye tumemtoa katika familia, wazazi wake watapenda Apate tatizo lolote. Kwa hiyo kumwangalia sana, muangalie sana kwa sababu wazazi wake wanatuangalia. Unaelewa eh? Nikamwambia ndiyo baba, naelewa. Nilichukua ile hela, nakumbuka baba aliweza kunipa 30,000. Nikaona ni nyingi kwa sababu kwa huku jinsi tunavyoishi kijijini mzunguko wa hela sio kama mjini, 30,000 ni nyingi. Lakini nilichukua na nikaenda kwa mke wangu nikasema, dada, namshukuru baba, angalau ameweza kutupa na fedha hii hapa shilingi 30,000. Mke wangu akasema afadhali. Basi nakumbuka kulikuwa kuna mahitaji hapa na pale nyumbani, niliweza kumpa fedha kidogo mke wangu akaenda kununua vitu anavyohitaji. Lakini nakumbuka siku ya mke wangu ameweza kurudi akiwa ameenda kununua vitu anavyohitaji, akawa amerudi na vitu. Nakumbuka amerudi na kitenge aina ya wax. Na mimi nilikuwa nimempa tu fedha kwenda kununua tu vitu vidogo vidogo, na ni fedha hii nilikuwa nimempa nusu, ina maana 15,000. Nikaona amenunua tu vikorokoro, vihereni na nini, na nikamwambia umepata wapi pesa ya kuweza kufanyia yoyote? Akaniambia hata usijali, nilikuwa na hela yangu mbona ndani. Nikamuuliza hela gani ambayo ulikuwa nayo ndani, mbona mimi najua huna hela yoyote? Akaniambia mume wangu, niko na hela nilikuwa naitunza. Kwa hiyo nilivyoenda sasa kununua vitu nikakutana na kitenge hiki na hiki kikoi nikavipenda na hivyo vihereni ndio nikanunua. Sasa hivi nimemaliza akiba yote. Nikaambia oh, sawa, lakini haya ni majukumu yangu mimi, unatakiwa kunieleza na ningekutafutia fedha kwa ajili ya kuweza kununua hivyo vitu. Nakumbuka akaniambia mume wangu, hata usijali, yani wala hata usiwaze kuhusu hilo, kila kitu kitakuwa tu sawa. Tuliendelea na maisha kama kawaida, amani ikizidi kutawala na siku zikazidi kusonga mbele. Nakumbuka siku nyingine baba aliweza kuniita nyumbani. Pale nyumbani akawa yeye pamoja na mama, na baba akawa ananiambia ninakuagiza sehemu utaenda kuzungumza na mtu, lakini kikubwa zaidi ni kuhusu biashara. Nataka sasa hivi aanze kutoa ng'ombe wake. Kwa kuna mtu utaenda kuzungumza naye, na huyo mtu ikiwezekana kama tutakubaliana atakuja kuchukua ng'ombe hapa. Mimi nikamwambia si atakuja yeye mwenyewe hapa kuja kutazama ng'ombe kabisa. Lakini baba alisema hapana, anataka mazungumzo kwanza. Sasa kwa sababu hukuaga hakuna mambo ya simu kwa kipindi hicho, sio utawasiliana na fulani. Kwa hiyo aliweza kuniagiza niweze kwenda moja kwa moja kwa mtu huyo. Nilimwambia baba sawa. Na baba akaniambia sitaki uchelewe, kesho nataka uanze safari. Fahimu anasema kweli nilichokifanya mimi ni kuweza kumsikiliza mzee wangu, na kweli niliweza kuanza safari na niliweza kumwaga mke wangu. Akaniambia nakutakia tu baraka njema, ukienda ukafanikiwe katika hilo, na mimi nipo, ukirudi utanikuta. Kwa hivyo anasema nilienda kwenye mihangaiko kama kawaida, kweli nilikutana naye na nikazungumza naye huyo mtu, na akaniambia atakuja baada kama ya wiki mbili. Nikamwambia sawa, basi sisi tupo tunakungoja na mifugo ipo, utakuja kuitazama. Na tukawa tumezungumza mengi kuhusu gharama. Akaniambia mpaka nitakapoona hiyo mifugo uzito wake na nini, mpaka nitakapojiridhisha tutaongea zaidi kuhusu manunuzi. Nikamwambia sawa, lakini mimi sikuona umuhimu wa hii safari kiukweli, kwa sababu mifugo ipo, kama mtu anataka biashara si anakuja anatazama, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Lakini hivi alikuwa ametaka mzee ndiwe iwe hivi. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimefunga safari, nikatumia kama siku tatu nikaweza kurudi zangu nyumbani. Nakumbuka niliweza kurudi na zawadi kwa ajili ya mke wangu. Nakumbuka niliweza kununua tu kanga ya kawaida, kanga hizi za kawaida hizi za kawaida tu niliweza kununua kutokana na uwezo wangu. Lakini niliweza kurudi nyumbani angalau na chakula. Nakumbuka niliweza kununua tena mafuta ya kupikia, nikarudi na chochote kitu nyumbani kwa ajili ya mke wangu. Na nyumba ambayo nilianza kwenda ni moja kwa moja kwa mke wangu nyumbani kwangu. Nimefika kweli nikamkuta mke wangu, akanipokea kwa furaha sana. Na baadaye nikasema ngoja nikawaangalia wazee. Kweli niliweza kwenda nyumbani nikamkuta mama pamoja na baba na ndugu zangu wengine, nikaweza kuwasalimia na kuwajulia hali, na nikamueleza baba kile kilichojiri. Na baba akaniambia umeshaenda nyumbani? Nikamwambia ndio baba, nimeshaenda. Akaniambia vizuri. Basi maelezo yote nikawa nimempa baba, akaniambia sawa, nataka tuanze kupunguza mifugo maana angalau tuweze kupata fedha sasa. Nikaambia baba sawa, na mimi ndio msimamizi wa kila kitu. Na baba akaniambia utakuwa busy kidogo, una kazi kubwa sana mbele yako. Nikaambia baba sawa, mimi nipo tayari, wala hakuna shida yoyote. Fahimu anasema baada ya hapo niliweza kurudi zangu kwa mke wangu. Kweli mimi huyu ni mke wangu, tuliendelea kushia mambo mengi zaidi kama wanandoa. Na nakumbuka ikapita mpaka wiki moja, baba akaweza kuniambia tena kuna safari inabidi niende, na haya yalikuwa ni mambo ya ardhi. Baba anasema nataka kununua eneo, kwa hiyo akawa ameniagiza niende kwa huyo mzee nikapelekwe mpaka hilo eneo nilione. Nitakapojiridhisha nitarudi nyumbani nimueleze, ikiwezekana hilo eneo alinunue.
Nikaambia mzee wangu sawa. Kwa hiyo nikaweza kumwaga mke wangu ya kwamba mimi nitaondoka, nitaenda sehemu fulani ambayo mzee ameweza kuniambia, nikamuelezea. Na mke wangu akaniambia sawa, basi Mungu na akutangulie katika hilo na uende ukafanikiwe. Nikamwambia amina. Kweli niliweza kuanza safari na nikaenda mpaka kule ambako mzee aliweza kunielekeza, nikapelekwa mpaka kule mashambani, nikaweza kutazama hilo shamba, nikajiridhisha kwa vingi. Kwa hiyo nilitumia kama siku 4 na nikarejea nyumbani. Nikamuuliza mzee, yule mtu wa mifugo hajaja? Mzee akaniambia bado hajaja, ndio tunazidi kumsubiri. Nikamwambia sawa, lakini nikawa nimeshampa maelekezo yote yale niliyoambiwa, na nikaambia mzee, mimi nimejiridhisha kabisa lile eneo litatufaa sana. Nikamueleza sifa ya lile eneo, akaniambia sasa haya yote ni majukumu yako, kwa hiyo basi ngoja siku mbili tatu hizi tuone, ikiwezekana fedha hiyo ikipatikana uende tu moja kwa moja ukanunue hilo eneo. Nikamwambia sawa, tafanya hivyo mzee. Nikamwambia sasa si tunaenda pamoja? Akaniambia wewe utaenda tu, utaenda, atakupa maelekezo ya nini kufanya, utaenda tu mwenyewe. Nikamwambia sawa. Unajua mzee wangu miaka labda hivyo, japo sio mtu mzima hivyo, yani kwamba ashinde kuwa na mizunguko hapa na pale. Naona tu ameamua kunipa majukumu mimi kijana wake kama wa kwanza, na mimi niwe na majukumu ya kuweza kufanya. Nakumbuka basi katika haya yote niliweza kurudi kwa mke wangu na kumweleza kile ambacho pia baba anataka nifanye mbele yangu, na mke wangu zaidi alikuwa anasema na kuombea heri, Mwenyezi Mungu na kutangulie na kufanikishe pia. Kaambia asante. Nilimwona mke wangu anazidi kupendeza, anazidi kunawili na tunazidi kupendana, na kiukweli namheshimu sana mwanamke huyu. Yaani toka nimeanza kuwa naye furaha ya moyo wangu imekuwa ni kubwa kweli. Na hata marafiki zangu waliokuwa na doubt kwamba mwanamke huyu sasa zile doubt hazipo tena, wanasema dao sio umebadilika. Kweli huyu alikuwa ni chaguo lako, sema tu macho yako hayakumuona, ila wazazi wako ndo waliweza kumuona. Siku zote tu nilikuwa na furaha na tabasamu.
Ripoti ya leo ubaoni.
Siku zinazidi kusonga mbele na baba anazidi kunipa majukumu kama kijana wake wa kwanza. Nakumbuka baba aliweza kunipa fedha na akaniambia sasa ni muda wa kwenda kununua lile eneo, lakini hakikisha mpaka unakutana na muhusika mwenyewe wa lile eneo. Na niliweza kumwaga mke wangu, nikaambia mke wangu sasa mimi nitarudi, pengine naweza nikatumia hata wiki kuhakikisha mpaka nakamilisha hili. Mke wangu hanaga maneno mengi zaidi, ananiambia nakutakia heri. Kaambia asante. Fahimu anasema basi niliweza kuanza zangu safari ya moja kwa moja nikaenda mpaka tena kule mashambani. Hii ni mara pili nakuja tena. Nimekuja huku lakini cha kusikitisha hakuwepo huyu mzee. Mzee alikuwa ametoka ameenda kijiji kingine. Nimekuja huku inabidi sasa niweze kukaa, niweze kumgoja huyo mzee. Siwezi tena kurudi nyumbani alafu nikarudi tena huku. Fahimu anasema basi ilinibidi niweze kukaa, na mzee aliweza kutumia siku mbili. Siku ya tatu huyu mzee ndo akawa amekuja. Mzee amekuja, tukazungumza, nikamueleza ule ujumbe wa mzee alioniambia, akaniambia sawa. Kweli tuliweza kwenda tena kule mashambani na kupima eneo sawa sawa na fedha ambayo mzee aliweza kunipa, na tukakamilisha taratibu hizi kwa mazungumzo ya awali na malipo na kila kitu. Na nikamwambia mzee atakuja yeye mwenyewe, na akasema haina shida, nimekuwa nikimuuzia maeneo mengi tu, wala hilo halina shida kabisa, msalimie sana. Na Fahimu anasema basi hii likanifanya niweze kuanza safari yangu ya kuweza kurudi moja kwa moja nyumbani. Nimerudi nyumbani, safari hii niliweza kupita moja kwa moja nyumbani kwetu, yani kwa mama. Kwa hiyo sikuenda kule ng'ambo ambako mke wangu yupo. Nimefika hapa nikamkuta mama peke yake. Nikamwambia mzee yuko wapi? Akaniambia mzee ametoka. Nikamwambia sawa. Akaniambia mwanangu, mbona umechelewa? Nikamwambia mama, kile kilichoweza kunitokea. Akaniambia pole. Nikamwambia mke wangu hajambo. Akasema mke wako hajambo, bila shaka atakuwa yuko nyumbani. Nikamwambia sawa. Nikamwambia basi ngoja niende nikamuone. Akasema haya, msalimie. Nikamwambia kwani leo hujaonana naye? Akaniambia nilimuona kuna muda alikuja pia hapa, lakini mimi nikawa niko maliwato, atakuwa tu nyumbani. Nikamwambia sawa. Kweli niliweza kwenda nyumbani, lakini nikakuta mlango uko wazi, sikumkuta mke wangu. Nikajua tu atakuwa yupo kwenye mizunguko ya hapa na pale, si unajua tena mambo ya wanawake, labda ametoka ameenda dukani na kitu kama hicho. Na kwa sababu nilikuwa nimechoka, nikajipumzisha, usingizi ukanipitia. Kwa hiyo nimekuja kushtuka, muda umesogea sana, yaani toka nimefika kama masaa 3, lakini mke wangu nashtuka hayupo. Ikanifanya niweze kupata mashaka, atakuwa yuko wapi, mbona muda unasogea na mke wangu hayupo.
Nakumbuka nikatoka nikaenda mpaka kule kwa mama. Nikaambia mama, huyu mwanao yuko wapi? Akaniambia kwani hayupo nyumbani? Nikaambia mama, toka mimi nimefika mtu huyu hayupo nyumbani. Akasema haiwezekani, yupo nyumbani, hana tabia hizo kwanza za kutoka huyu mwanamke. Nikaambia mama, sasa nikudanganye, mimi nimefika mpaka nimelala muda wote, unaona nilikuwa nimelala. Nikajua labda ameenda dukani, lakini sasa amepita masaa yote. Nikasema huyu atakuwa yuko wapi, ndio maana nimerudi kwako. Mama akasema sasa atakuwa ameenda wapi? Na kama aga akienda hata dukani anakuja kuniambia mama hapa anatoka. Wote tukajiuliza maswali. Nikaambia sasa mzee yuko wapi? Angalau muda huu niongee na mzee. Akaniambia babako aliondoka toka asubuhi. Nikaambia alienda wapi? Akasema ni babako sasa hivi yuko busy busy busy, ana route kule za kutoka mapema sana na asubuhi kila siku. Nikaambia vipi, kuna maeneo amepata huko anayafuatilia nini? Maana baba anapenda sana hadithi. Akaniambia hata nikimuuliza naona tu yuko busy, nimeamua tu kumwacha. Nikaambia sawa, basi ngoja mimi niende nyumbani, nafikiri akirudi atanieleza mahali alipokuwa. Kwa hivyo anasema nimeenda zangu nyumbani, yani nimekaa kama dakika 10. Mke wangu akawa amerejea. Aliporudi, aliponiona akafurahi sana, lakini mimi nikawa siko sawa. Nikaambia ulikuwa wapi? Nimekuja nimekaa hapa masaa 3. Nimelala naamka na sikuoni mpaka unarudi sasa hivi, ulikuwa wapi? Ina maana hizi ni tabia ambazo zinakuwa zinajirudia mimi nikiondoka. Akacheka akaniambia, mme wangu, mama yako yuko hapo ng'ambo ya nyumba, babako yupo ng'ambo ya nyumba, ndugu zako wapo ng'ambo ya nyumba, nawezaje kufanya ujinga mimi wa kutoka? Nikamwambia ni nini sasa? Akaniambia rafiki yangu alikuja ndo nikamsindikiza, lakini nilivyomsindikiza nikaenda kumuona na mgonjwa yuko nyumbani kwao. Ubaya tu kwamba nilijua namsindikiza hadi hapo, lakini masuala ya kwenda kumwangalia mgonjwa yakajitokeza njiani. Ndio maana haikuwa rahisi kuja kumwambia mama kwamba mama anaenda kuona mgonjwa. Nikasema nikija nitamueleza mama yangu, najua tayari atakuwa ameshtuka nimeenda wapi. Basi kwa sababu namwamini mke wangu na mara zote yuko tu hapa nyumbani, nikamwambia sawa. Basi akafurahi kuniona, akaniambia ngoja nikuandalie chakula, akaniandalia chakula. Basi hivyo sasa ukawa umefika muda wa usiku. Sisi ni wanandoa, kwa hiyo kama mume na haki na mke wangu. Lakini mke wangu siku zile aliniambia, mume wangu, nimeshinda vibaya sana leo. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia tumbo linauma sana. Nikamwambia ni kitu gani? Kwa nini? Akaniambia tumbo tu linauma, yani linauma kweli. Nikamwambia mbona nimekuta tuko okay, yani uko tu mchangamfu. Akasema hamna, linauma linakata, kama sasa hivi nasikia tumbo linauma. Kwa hiyo mwenzako akikwambia hivyo kama mtu mzima, ina maana uwezi ukawa unafosi mambo, si unaelewa eh? Kwa na mimi sikutaka kufosi mambo, nakumbuka tu niliweza kutulia. Basi nakumbuka tuliweza kulala mpaka pakapambazuka. Nakumbuka kesho yake tena usiku nikajua labda mke wangu anaendelea vizuri, lakini alinipa msimamo ule ule wa kuniambia ajisikii vizuri. Nikamwambia basi tutafute dawa. Nikamwambia taenda kumwambia mzee. Akaniambia vyovyote vile utakavyoona. Nikamwambia sawa. Lakini hapo nishakutana na mzee na nikawa nimezungumza naye na nikamuuliza, baba, sasa hivi uko busy kweli? Una eneo unafuatilia nini? Akaniambia, mwanangu, kuna mambo tu nafuatilia, ndio maana nimekuwa niko busy. Nikamwambia baba, kama ni vitu vingi visikuchoshe, naweza kukusaidia. Akaniambia usijali mwanangu, hata hivyo unanisaidia sana, wewe ni mtoto wa pekee sana kwenye maisha yangu. Nikamwambia baba asante. Lakini nikamwambia baba kuhusiana na mwenzangu kusumbuliwa na tumbo. Akaniambia ni tumbo gani linamuuma hilo, hebu muite. Nakumbuka nilienda nyumbani na kuweza kumuita mke wangu na tukaenda moja kwa moja mpaka kwa baba. Tumefika kwa baba, akamuuliza linaumaje ile tumbo. Na mke wangu akamwambia baba tumbo linavyouma. Basi nakumbuka nikiwa hapa nyumbani, mimi pamoja na baba pamoja na mke wangu, mama alikuwa ametoka. Baba akaniambia kuna dawa ile siku zile ambayo mamako aliweza kupa, sasa inachanganywa na dawa nyingine. Baba akaniambia niende kwa dada yake, kwa hiyo ni shangazi kwangu. Akaniambia niende nikamuelekeze na nimpe hii dawa ambayo iko humo ndani ya tumbo, nimwambie nataka dawa ya kuchanganyia kwa ajili ya kusaidia tumbo liweze kuwa sawa. Nikamwambia baba sawa. Nakumbuka niliweza kuondoka na hii dawa na kufuata maelekezo kama baba alivyoniambia. Nikaenda mpaka kule kwa shangazi nikamwambia, akasema nani anaumwa tumbo? Nikamwambia. Akasema poleni, akanipa dawa, akasema sasa hii kampelekee babako mwenyewe aichanganye, yeye ndio anajua kuchanganya. Nikamwambia sawa. Kweli niliweza kurudi mpaka nyumbani, nilimkuta mke wangu yuko jikoni anafanya fanya usafi kule jikoni. Mimi nikamwambia hapana, mke wangu wewe unaumwa, tulia. Akaniambia hata kama naumwa, nimeona huko jikoni kama ni fanye kitu. Nikamwambia hapana, njoo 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 njoo. Nikamwita mke wangu, Na baba akachanganya ile dawa, akaniambia sasa hii mpe mke wako, mpe hii dawa anywe mara 3 kwa siku, tumbo litakaa sawa. Na hata akamwambia usijali mkwe wangu, itakaa tu sawa. Unasikia mama? Akasema ndiyo baba, asante. Tukaondoka na mke wangu tukarudi nyumbani. Nikazidi kumsisitiza kuhusu kutumia ile dawa. Kwa hiyo mke wangu katika matumizi ya dawa hatukuweza kushiriki kitendo chochote kama wanandoa. Nilizidi kuwa na subira na kuwa mvumilivu. Na hapa nitoka nilivyotoka safari ambako aliniambia naumwa tumbo siku ya kwanza, ile siku ya pili na hivyo. Kwa hiyo nampenda na tunaishi kwa amani, na nipo kwa ajili ya kuhakikisha nafuatilia swala lake la tumbo linapona na kuwa yuko sawa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahim.
Ripoti ya leo ubaoni.
Fahimu anasema haya ni mambo yanaendelea hapa nyumbani kwetu, amani inazidi kutawala na siku zinazidi kusogea mbele. Mara nyingi mimi naongea sana na mzee wangu sana kuhusu mambo mbalimbali. Nakumbuka yule mtu ambaye nilimfuata kule kwa ajili ya mifugo aliweza kuja na akaweza kununua. Nakumbuka aliweza kununua ng'ombe wawili wakubwa kabisa. Kwa hiyo tukapata fedha na mzee aliweza kunipa fedha, akaniambia wewe ndo unafanya haya yanakuwa, hata mifugo imekuwa hivi kwa sababu usimamizi wako. Ningekuwa mimi mwenyewe hata wadogo wako hawa wasingeweza kusimamia kama hivyo unavyosimamia, unafanya kazi kubwa sana. Kaambia asante baba. Huyu si babangu mzazi, lakini baba ambaye amenilea toka ambako mama alikutana na huyu baba nikiwa na umri wa mwaka 1.5. Amenipa jina la kwake, kwa mimi naitwa jina la ukoo wake. Mimi ni mtoto wake. Haya mambo ya kusema mimi sio mtoto wake ni tunayajua wachache, na mimi sikuwahi kujua, nilijua kwa sababu ya migogoro kati ya yeye na mama. Nilizidi kufurahi na nikazidi kuchapa kazi kwa bidii, na baba alizidi kuniagiza majukumu mbalimbali, na kama mimi kijana wake nilizidi kuyafanya kwa uaminifu mkubwa, na siku zikazidi kusonga mbele. Nakumbuka siku nyingine kabisa mke wangu akaniambia jisikii vizuri. Nikamwambia ni nini? Akaniambia najisikia tu kuchoka. Niliweza kumshirikisha mama, mama akasema sijakaa ni mjamzito. Nikamwambia sijui. Akasema hebu muite. Kweli niliweza kumuita mke wangu akazungumza na mama, na mama akasema hii inaweza ikawa ni mimba, lakini lazima tuende zahanati. Kweli mama pamoja na mkwe wake walienda moja kwa moja mpaka zahanati na kuweza kuangalia vipimo. Kwa hiyo wakaja kunipa mimi habari hizi njema ya kwamba mwenzangu ni mjamzito. Nilifurahi sana. Katika ndoa tumekaa na mwisho wa siku Mungu ametukumbuka, mke wangu ni mjamzito. Nikashangilia kwa furaha kweli kweli, nikimkumbatia mke wangu kwa furaha. Sasa familia inaongezeka. Kwa nini na furaha? Kuna nyakati ambazo baba alikuwa akiniuliza, vipi mwanangu? Mimi nilijua tu utakapooa mambo yatakaa vizuri. Vipi kuna tatizo? Nikanambia baba hakuna tatizo. Vipi mwenzio? Unaona, lakini labda matatizo yake ya tumbo yale yaliyokuwa yanamsumbua labda ndio yaliweza kumchelewesha, lakini kwa dawa za hapa na pale labda zimeweza kumfungua na mwisho wa siku Mungu ameweza kutujalia heri. Lakini sasa mke wangu mjamzito. Baba aliweza kufurahi sana, kwa hiyo tukafurahi sana. Baba akasema sasa naenda kuwa babu. Furaha ya babu ni kubwa sana. Naenda kuwa na mjukuu wangu sasa hivi. Nataka niwe na wajukuu wengi. Unajua nataka niwe na wajukuu wangapi? Nikaambia baba, wangapi? Akaniambia hata watano. Nataka wajukuu watano watoke kwenye kiuno chako. Nakumbuka nikacheka, nikaambia Mungu akinijalia heri hata zaidi ya hawa nitakuletea wajukuu. Tulicheka na mzee wangu na tukawa na furaha sana katika mafanikio haya ya mke wangu kuweza kupata ujauzito. Na baba aliniambia nyakati hizi ambazo mwenzio yuko mjamzito lazima ufanye kazi kwa bidii sana. Anahitaji kupata matunzo mazuri zaidi, na matunzo mazuri anayapataje ni pale ambapo tutafanya kazi. Majukumu ya kuwa baba ni makubwa. Nililea ujauzito wa mke wangu mpaka miezi 9. Mungu aliweza kujalia heri na mke wangu akaweza kujifungua mtoto wa kwanza, uzao wetu wa kwanza, mtoto wa kiume. Baba alifurahi sana. Nikanamwambia baba, Mungu atakapojalia heri hata zaidi ya hawa baba unaowataja watatoka katika kiuno changu. Familia yote iliweza kufurahi kutokana na baraka hii ya mtoto. Nakumbuka haya katika safari ya maisha yangu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fahimu. Fahimu anasema amani, furaha vimetawala sana. Kwa nini Fahimu anatueleza haya katika safari ya maisha aliyoyapitia? Mimi nikukaribishe tena kesho, tuungane pamoja tuyasikie yale ndugu yetu Fahimu akitueleza kiundani zaidi, ambayo anasema hakika hii itakuwa elimu kwetu.
Asante kwa hisani wetu ambao wanatupa nafasi, si wengine ni Airtel Tanzania. Nami nikwambie karibu sana katika familia kubwa ya Airtel Tanzania, tuweze kuwa familia moja, Airtel the Smartphone Network. Mpaka siku ya kesho, Veronica Frank ndio jina langu. Asante.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.